Hii siku ingine hii. Mara ya mwisho nilishatukia mlango wa pembeni. Wezi kama mimi na mambo mengi. Ni biashara yangu kwanza hapo mahesabu yanichanganye. Alafu kije kimtu kina kichwa kama uyoga. Eti oh, mshahara wangu, mshahara nikupe kwa lipi? Unajua uwekezaji wa hapa ni nini? Nilipokutoa huko mbali huko, ulikuwa hamna si chochote, kapo kapo tu kamefulia, kafuru mfurulile tu. Kapo kapo tafikiri ndara mbovu. Nikuja hapa nimekavalisha, nimekapa umaarufu, alafu kinaanza kunisumbua eti mshahara wako. Mshahara ndakupa pale ndakapokuwa nimetaka. Unafikiri hela zinaokotwa? Unaokotwa au zinachimbwa jalalani huko? Eh? Uletea mambo ya ajabu ajabu. Na ndio hivyo nishaamua. Tatoa hela pale nitakapotaka. Huwezi kunipangia mtu nimekutoa mbali huko, ulikuwa upo upo tu mtu kenye utafikika kinyago sijui kanini. Alafu uje unipande kichwani. Yaani mama Kalunde anisumbue na wewe tena Ehe, na wewe nini tena asubuhi asubuhi tu hata sijapumua, sijakaa vizuri, nipangilie hapa budget na nini, umeshaleta komwe lako huku. Yaani asubuhi tu nimefika hapa yani baadaye hata ni sijakutana na sura hata nakutana na sura lako. Na ukichaka tu hapa najuaga ni malalamiko tu kunisumbua tu, kutaka sijui budget ya nini, sijui ya nini, asubuhi asubuhi tu hata mambo hayajakaa sawa au ushanivamia. Wewe Manumpu, unataka nini sasa? Na mambo mengi kichwani, unataka kunikoroga sasa hivi. Anasema shida yako nini kilichokuleta hapa? Yani bosi, kusema ukweli kabisa yani kwa ulichokifanya jana, yani kiukweli kabisa bosi, yani umeharibu kila kitu. Yani umeharibu kila kitu. Nadhani kabisa yani ulitegemea kabisa lazima nije nikuone. Kwa sababu tuliongea vizuri bosi, mambo yakawa sawa, kijana wa watu nikampanga, lakini baadaye bosi, ukachoropoka bosi wangu, ukapitia mlango wa pembeni wa humu humu. Kweli bosi. Yani nilijua lazima uje uniumize kichwa. Sasa Manumpu, hivi kwa wewe unataka kunipangia mimi namna ya matumizi ya hela yangu? Au unanipangia mtu wa kutoa hela au mtu wa kutoa mshahara? Mimi na wewe nani bosi? Nijibu kwanza swali hilo kabla sijaendelea huko mbele mbeleni. Aya, nijibu, mimi na wewe nani bosi? Ni wewe hapo bosi wangu. Pumbavu. Sasa kihelehele cha kuja kuniambia sijui nimefanyeje, tuliongea tukaelewana ikaweje? Yani mimi nielewane na wewe, yani ni kana kwamba tunashare nini sasa? Uwekezaji au tunashare pesa? Wewe ni nani sasa? Wewe si ni mfanyakazi tu kimbulu kama yule mwenzako. Tena nikwambie, yani mimi muda wote sasa hivi mtu akinichanganya na fyatua. Napokea barua kibao hapa, watu paka wananilamba miguu, wanataka kuja kufanya kazi hapa. Nashindwa kuajiri watoto wazuri wenye mizigo yao, wenye mizinga yao, waliojaliwa mizinga, mitulinga, mikungu ya ndizi. Alafu niko na watu wenyewe sura mbaya nyinyi na wabeba beba hapa. Hizi kazi kwanza ya ubame itakiwa hiyo ya mtoto wa kike mzuri. Wewe nimekuweka weka tu hapa alafu. Haya, kwani nini kimeharibika hapo? Kuna lolote jipya au kuna lingine lililoharibika hapo? Pumbafu tena. Nilikuwa mpumbavu. Yani bosi, yani ni hivi. Mimi sikuwa na nia ya kukoroga. Yani kichuguu ni kwamba ni tuliongea na wewe kwamba utampatia hela yake akiwa wakati ana perform pale kutuliza ghasia ya wateja wa korofi na nini, mchafuko wa hali ya hewa. Sasa cha kushangaza ni kwamba alianza kuimba, alafu mimi nilivyokuja huku sikukukuta, ulikuwa umepitia mlango wa pembeni badala ya kupitia mlango wa huku kuja kumkabidhi hela. Ama mimi itakiwa wakati nakuja nikukute nikabidhi hela nimpelekee kichuguu. Kwa hiyo hicho kitu kimefanya mpaka kichuguu amekasirika sana yani. Kwa hiyo kama kakasirika ndio inisaidie nini sasa mimi? Kwamba ndo nitakosa hela ama nitashindwa kula au nitashindwa kufanyeje? Kwamba sitashiba ugali sasa. Kwamba ni nini sasa? Yeye ni nani sasa? Kwamba hata akichukia kwamba mambo yasiende, yeye ni nani? Yeye atabaki kuwa makimbulu kama kimbulu wengine, na mshahara wake nitampa nikipenda. Mwezi mkam na nikelembesha. Unajua kama mimi ni bosi ambaye wafanyakazi wengi wanataka kunifanyia kazi. Kwa hiyo nitalipa hela nikipenda. Si unanielewa wewe nyumbu wewe? Unaacha wateja huko, unaacha kuhudumia watu, kutengeneza mazingira ya watu. Maana kuna wale wanaokuchaga asubuhi, waacha pombe wa asubuhi. Unakuja huku kufanya nini sasa ofisini? Rudi kule. Rudisha komwe lako huko. Nimemkuta bosi Roman.
Hii huyu naye hasa ndo salamu hiyo. Yaani unafika kwenye ofisi ya watu, watu wana mastress zao, wametulia zao, wametulizana. Unafika tu unakurupuka eti Bosi Roman nimemkuta. Aya, we kama nani sasa? Aya, hujamkuta. Na ulivyo na manywele yako utafikiri uyoga umepandwa. Hujamkuta Bosi Roman sasa. Aya, hayupo.
Yaani sekretari unakuwa na wewe una kihelehele. Sasa aya, salamu yangu wewe itakuhusu nini? Salamu yangu wewe itakuhusu nini? Mimi nimeambiwa na Bosi Roman nije hapa nionane naye. Ndio nimekuja kumuulizia. Sasa wewe unaanza sijui hii na hicho kithembe chako hicho. Mtu mwenyewe una kithembe kwanza. Alafu unakuwa unajikuta unaongea ongea. Bosi Roman yupo au hayupo?
Hi, yaani huyu kumbe hanijui. Kumbe wewe kaka hunijui. Sasa tutaona. Basi unajikuta kiburi, unajikuta mjuaji. Sasa sawa. Bosi Roman hayupo na hamna mtu anaitwa Bosi Roman hapa. Sasa tuone sasa kama wewe ndo unajikuta nani? Hayupo. Hayupo sasa. Mtu hata kusalimia hamna, hata kujitambulisha sasa kwamba mimi ni fulani fulani, unakurupuka tu. Mwangalie vile mweusi kama kichuguu na manywele yake utafikiri uyoga, kichwa chenye kama ubuyu hicho maskini.
Nimekutana na Bomunda haki ya Mungu. Sasa iko hivi. Mimi hapa naitwa Kichuguu, maarufu kwa jina la Kichuguu. Mimi nina miadi na bosi wako ambaye Bosi Roman, ambaye aliniambia jana usiku tuliongea, akaniambia nifike ofisini kwake saa 3. Kwa hiyo ndo nimefika hapa kumuona. Nadhani mpaka hapo nitakuwa tayari nimeshajitambulisha tosha.
Sasa ungesema kumbe na wewe Kichuguu, yule mwimbaji yule maarufu kwenye ile baa ya Msukuma. Sasa wewe unafanya kazi kwa Msukuma. Sasa na bosi Roman huku umefuata nini? Sasa wewe yani una bosi huyu unakuja kwa bosi mwingine huyu. Sasa Kichuguu wewe naye.
Bana we, mengine hayakuhusu. Hivi kwani masekretari mnakuaga vihelehele wa mbea wambea cha umbea kufunyukua mambo? Yani na kithembe chako, yani hata upendezwi na umbea. Wewe anakuhusu nini mimi ya kufanya kazi kwa Msukuma na kwa Boss Roman? Wewe inakuhusu nini? Bana Boss Roman yupo au hayupo? Au niondoke afu baadaye nimwambie kwamba nilikuja hapa nikakutana na sekretari wako mwenye kithembe akanizuia na akanitukana kweli kweli.
Hii, sasa naye kwa kutilia chumvi. Kumbe ndo mchonganishi hivyo. Kunataka hii, haya basi sawa. Nani moja kwa moja nyosha moja kwa moja mbele afu ingia kushoto kwako utamkuta Bosi Roman. Ukifika gonga, akikuruhusu ingia. Masuala ya kuchomana tena mimi nimekutukana saa ngapi? Jamani we naye wewe.
Sasa shida yako we ni mbishi, unapojikutaga mjuaji mwana kulijua wewe na miwani yako hii, kumbe huna lolote tu, ni mbovu wa macho. Sasa kusema labda wenye wavaa miwani wenye akili, lakini wewe ni unaumwa macho tu wewe. Mimi hilo jina nimekwambia sio geni masikioni mwangu.
Aya basi mambo yasiwe mengi. Aya, jina unalijua, ulilisikia wapi au ulimuona wapi au huyo ulimsikia ni nani alikuwa analitamka? Na masikio yako yenyewe kama nyungo hizo, utafikiri nyungo za nini za Waswezi wale wacheza ngoma ya nyimbo za asili. Aya, sema ulimsikia wapi? Nani ulimsikia na mtamka au ulimuona wapi?
Sasa na wewe kimwaga, mtu mwenyewe mweusi na kichwa chenyewe kama ubuyu hicho. Kwamba unanilazimisha sasa eti kwamba kwa kuwa nimekwambia nilimsikia ndio unaniforce sasa nitaje kwamba nilimsikia wapi. Alafu nikishataja unanipa kuna kombe au kuna hela au kuna nini? Kuna zawadi yoyote au kuna nini cha maana? Wana we, emu achana nao mambo, ila jua hilo jina nishawahi kulisikia. Tuendelee na mambo mengine ya muhimu. Mnakomalia mambo utafikiri ni machakula kwani sasa kwamba nikimtaja ni nini sasa?
We bwana unajuaga utakaki kushindwa. Sasa iko hivi, mimi ikiwezekana kesho nikupeleke kwa Boss Roman, twende pale tukazungumze naye, na naomba kichwa chako kitulize. Yaani mabangi bangi yako acha huko. Wenge wenge lako kama ni uchizi basi kunywa dawa mapema kabisa. Yaani twende kule kichwa kikiwa plain. Fike kule unauliza swali unajibu kabisa vizuri. So unafika kule unaanza kuyabodanga, unafyantulanta huko, unaongea hivi na unalipua hivi. Mimi nitaacha kukutafutia kazi ndugu yangu. Si unanielewa?
Gubu